Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaambia Mungu ni asante kwa yote ambayo anazidi kutenda. Tunaambia Mungu ni asante, anazidi kutuongoza. Tunaambia Mungu ni asante, maana tunapomwitisha kila wakati anatenda. Tunaambia Mungu ni asante kwa baraka na mema mengi ambayo Mungu huzidi kutenda katika maisha yetu. Ni imani tu ya kuweka kwake Mwenyezi Mungu. Tunapata somo kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ni 40, tasoma mstari wa 27 hadi 31. Enyi watu wa Israeli, wazao wa Yakobo, kwa nini mnalalamika na kusema, Mwenyezi Mungu hatujali sisi? Mungu wetu hajali haki yetu? Je, nyinyi bado hamjui? Je, hamjapata kusikia? Mwenyezi Mungu ndiye Mungu wa milele? Yeye ndiye muumba wa kila kitu duniani. Yeye hafifii kamwe wala kuishiwa nguvu. Maarifa yake hayachunguziki. Yeye huwapa uwezo walio hafifu, wanyonge huwapa nguvu. Hata vijana watafifia na kulegea, naam, wataanguka kwa uchovu. Lakini wote wanaomtumainia Mwenyezi Mungu watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mabawa kama tai, watakimbia bila kuchoka, watatembea bila kulegea. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Lakini wote wanaomtumainia Mwenyezi Mungu watapata nguvu mpya. Lakini wote wanaomtumainia Mwenyezi Mungu watapata nguvu mpya. Kuna exception kwamba kama unamtumainia Mwenyezi Mungu, kama umeweka imani yako kwake Mwenyezi Mungu, utapata nguvu mpya. Kama unamtumainia Mwenyezi Mungu utapata nguvu mpya itakayokusaidia kusonga mbele. Itakayokusaidia kuendelea na maisha.
Siri iko kwenye kumtumainia Mungu. Unapomtumainia Mungu, unapomsadiki Mungu, ni yeye hutenda, ni yeye atakupa nguvu mpya. Je, unamtumainia Mungu? Je, umeweka imani yako kwake Mwenyezi Mungu? Je, imani yako iko wapi? Weka imani yako, weka matumaini yako kwake Mwenyezi Mungu, utaona jinsi atakupa nguvu mpya. Unahitaji nguvu mpya kwa sababu gani? Kwa sababu utasikia umechoka. Utasikia kwamba mimi siwezi. Utasikia umechoka. Utasikia kwamba huwezi. Utasikia unataka kukata tamaa, lakini kwa sababu unamtumainia Mwenyezi Mungu, ni yeye atakupa nguvu mpya. Ni yeye atakupa nguvu mpya. Ni yeye ata renew your strength. Usimtumainie mwanadamu, maana mwanadamu ana mapungufu yake kama mwanadamu. Kwa hivyo weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Usitumainie kwa nguvu za kibinadamu. Hazitakusaidia. Usitumainie kwa nguvu za kibinadamu, hazitakusaidia. Mtumainie Mungu.
Msadiki Mungu, atakupa nguvu mpya. Utashangaa umepita kwenye hiyo changamoto, umepita kwenye hiyo shida, ni Mungu atakuwezesha. Mungu atakuwezesha. Kwa hivyo, mwana Padre Pio, mtumainie Mwenyezi Mungu kwa sababu unahitaji nguvu mpya. Mtumainie Mwenyezi Mungu kwa sababu unahitaji new strength. Tumeambiwa kwamba kwenye somo, enyi watu wa Israeli wazao wa Yakobo, kwa nini mnalalamika na kusema Mwenyezi Mungu hatujali sisi, Mungu wetu hajali haki yetu? Mara nyingi tumelalamika katika maisha yetu. Tumefikiria kwamba hatujatendewa haki. Tumefikiria hatujatendewa haki. Tumelalamika kuhusu watoto, kuhusu familia zetu, kazi yetu, afya zetu, maisha yetu kwa jumla. Tumelalamika. Tumelalamika. Roho ya kulalamika ni roho ya kutotosheka, kutoridhika. Roho ya kutotosheka, kutoridhika. Sio roho mzuri. Wana Padre Pio, tusio watu wa kulalamika kila wakati na kumnung'unikia Mwenyezi Mungu. Tuwe watu wa kumshukuru Mungu. Angalia mambo mengi ambayo Mungu amekufanyia. Mara nyingi tunapenda kulalamika, lakini wakati Mungu anakutendea hata unasahau kushukuru.
Hata unasahau kushukuru. Angalau ambie Mungu ni asante, hata mahali umenifikisha, ni asante kwa familia yangu, ni asante hivi. Tuache kulalamika kila wakati. Mungu mwenye haki lazima ajali kuhusu haki yetu. Mungu mwenye haki lazima ajali kuhusu haki yetu. Kwa hivyo tunaposema Mungu ajali haki yetu, ni kama kumtukana Mungu. Je, nyinyi bado hamjui? Je, hamjapata kusikia? Mwenyezi Mungu ndiye Mungu wa milele. Yeye ndiye muumba wa kila kitu duniani. Tumesikia, alafu mbona tuna behave kana kwamba hatujui? Sio tu kusikia, tunasikia na tumesadiki. Tumesikia na pia tumesadiki. Kwa hivyo tuonyeshe kwamba tunasadiki kwamba Mungu ndiye muumba wa kila kitu. Yeye hafifii kamwe wala kuishiwa nguvu. Hakuna siku Mungu ameishiwa nguvu. Hakuna siku Mungu ameishiwa nguvu. Hakuna siku Mungu amelegea au amelemewa na kazi yake. Hakuna. Maarifa yake hayachunguziki. Huwezi ukamchunguza Mungu. Unaweza ukachunguza mwanadamu mwenzako, lakini sio Mungu. Achana na Mungu. Achana na Mungu. Achana na Mungu.
Achana na Mungu. Heshimu Mungu. Huwezi kaa unataka kuchunguza Mungu ni mtoto wako? Wewe ndio ulimuumba? You are just a mere creature. Sasa wewe tulie hivyo, mtumainie Mungu. Yeye huwapa uwezo walio hafifu, wanyonge huwapa nguvu. Hafifu huwapa uwezo. Wale ambao wamedharauliwa, wale ambao tulifikiria hawezi fanya chochote, Mungu huwapa uwezo. Na wanyonge huwapa nguvu. Hata vijana watafifia na kulegea, naam wataanguka kwa uchovu. Vijana na ujana na uvijana wao, kwa sababu wanategemea nguvu zao za kuwa vijana, watafifia na kulegea. Lakini kama wanamtegemea Mungu, kama nguvu zao zinatoka kwa Mungu, kama nguvu zao zinatoka kwa Mungu, Mungu ndiye atawapea nguvu. Lakini kama wanajitegemea ati sisi ni vijana, tuko kwa uvijana wetu, tuko na nguvu, watashangaa. Watashangaa, haitakuwa hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Watashangaa, haitakuwa hivyo. Lakini wote wanaomtumainia Mwenyezi Mungu watapata nguvu mpya. Naomba huu mstari utujenge mimi na wewe ambao tumeweka imani yetu na matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tutapata nguvu mpya. Mimi na wewe tunahitaji hiyo nguvu mpya. Tunahitaji new strength, nguvu mpya katika kazi, katika huduma, katika ndoa, katika miradi, katika nia zako. Tunahitaji nguvu mpya. Tunahitaji nguvu mpya.
Tunahitaji nguvu mpya. Tumechoka au tumelemewa, lakini kwa sababu tunamtumainia Mungu, anaenda kutupa nguvu mpya ya kusonga mbele. Anaenda kutupa nguvu mpya itakayofanya tuweze kusonga mbele. Hiyo nguvu mpya itusaidia, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watakimbia bila kuchoka, watatembea bila kulegea. Ni kwa sababu tumepata nguvu mpya kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Nimewaambia siri ni kumtumainia Mungu. Niambia siri ni kumtumainia Mwenyezi Mungu. Siri ni kumtumainia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wana Padre Pio, tuweke matumaini yetu kwa Mwenyezi, tusijichanganye mahali popote. Tumtumainie Mungu naye atatuongoza. Tumtumainie Mungu naye atatutetea katika maisha yetu. Kumtumainia Mungu ni kusali, kuweka imani kwa Mungu, kusimama na kazi ya Mungu. Hata ukipitia changamoto, unasema tu ni Mungu tu ambaye atanisaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru kwa hili somo. Naomba akatutumia Roho wako Mtakatifu atujaze, tumie Roho wako Mtakatifu katuongoze, tumie Roho wako Mtakatifu akatupe neema ya kukutumainia wewe kila wakati, ili tunapokutumainia uweze ukatupa nguvu, uweze ukatupa nguvu ya kusonga mbele bila kulegea, bila kuchoka, ya kufanya kazi yako, ya kutokata tamaa katika maisha. Mungu, tunakutumainia wewe. Changamoto zipo, lakini tumeweka imani yetu kwako wewe Mwenyezi Mungu. Shughulikia mahitaji yetu, shughulikia nia zetu zote. Shughulikia nia zetu na mahitaji yetu yote ya kila siku. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kututetea na kutupigania katika maisha.
Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru pia Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, tuombee zaidi ili tuzidi kumtumainia Mwenyezi Mungu. Tuombee zaidi ili matumaini yetu izidi kuwa kwake Mwenyezi Mungu. Tusichanganye mahali popote. Mama Bikira Maria, na pia endelea kutuombea. Unapotuombea tutapata nguvu za kuendelea kumtumainia Mungu. Unapotuombea Mungu ataendelea kusimama na sisi. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.